Kiongozi wa muungano wa waasi wa Congo River Alliance unaolijumuisha kundi la wapiganaji wa M23 waliofanikiwa kuteka mji wa Goma, Corneille Nangaa amesema lengo lao si kuiteka Goma pekee bali Kinshasa ili kumwondoa madarakani Rais Felix Tshisekedi. Kauli hiyo inakuja muda mfupi baada ya waasi wa M23 kuushikilia uwanja wa ndege wa Goma na maeneo mengine muhimu katika mji huo, huku risasi na mabomu zikiendelea kurindima usiku kucha. Nangaa ambaye ni swaiba wa Sultani Makenga, kiongozi wa wapiganaji wa M23, amenukuliwa akisema matatizo yanayoikabili nchi hiyo yanatokana na uongozi mbovu wa serikali, hivyo wataiteka Kinshasa ambayo ndiyo makao makuu na kumwondoa Tshisekedi madarakani. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imelaani vitendo vya M23 ikitaja kutekwa kwa Goma kama tangazo la vita, huku Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likitaka kuondolewa kwa waasi wa M23 na vikosi vingine vya nje kutoka eneo hilo. Habari hii imeendelea kushika kasi kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wakizungumza, kila mmoja akizungumza la kwake, si ndio bwana? Okay, huyu anasema punguzeni ujonga, Goma iko mikono salama, wazalendo wanamiliki Goma. Huyu anasema sababu ni madini na wazungu wana chochote, moto kuleta silaha, wao waendelee kuiba madini, nyie mnamalizana kwenye vita. Okay, huyu anasema tunachoomba raia wetu wawe salama tu na warudishwe nyumbani, wao wamtafute Tshisekedi. Huyu anasema Afrika, Tshisekedi kaingia lini madarakani? Okay, anasema 2009 ndo chimbuko la haya majanga kama sikosei. Movement Machi 23 M23 ilitokana na makubaliano ya kumwachia kiongozi wa Watusi Nkunda yalikiukwa, ndipo undava ukaanza. Huyu anasema jamaa wa nchi nyingine wanaenda kupindua serikali ya nchi nyingine. This is Africa and Africa is business. Huyu anasema wana silaha nzito na huyo kiongozi kwao kushoto ni balaa, wana mashine gani na kila aina ya silaha za maangamizi. Hawa wanapewa na nani? Lakini wanasema tunaomba okay, sawa. Huyu anasema hii nchi ina utajiri wa madini, ina idadi kubwa sana ya raia, wapo zaidi ya milioni 150, lakini inasumbuliwa kila mara vikundi vidogo vya waasi. Kwa utajiri na madini na rasilimali watu walivyo navyo, nilitegemea wawe na jeshi imara na tishio barani Afrika. Kinyume chake, jeshi lao linaonekana ndio jeshi legelege kuliko yote duniani. Hii ni ajabu sana kuona kila siku wananchi wa Kongo wasiokuwa na hatia wakiteseka na kuuawa, lakini pia mataifa ya Afrika yaache kumwogopa Kagame. Nyerere leo hii angekuwa ndiye rais wa Tanzania kwa namna yule mzee alivyokuwa anachukua taifa lingine kulionea lingine, leo hii ungekuta Kagame anaishi uhamishoni kama sio kaburini. Okay? Wanasema hao 23 kila rais wao hawamtaki, waseme tu wazungu walipo nyuma yao wanajichukulia mali. Wanasema Tshisekedi kawatosa watu wake. Okay. Wanasema hiyo mijegeje ni noma, extra bullet inside the briefcase. Okay, anasema safi, viongozi wa Kiafrika ni wapumbavu sana. Ukiwa anasema hii vita ingilieni Kapteni Traore. Kwa hiyo ndio hivyo, hizo ni comment za wadau kutokana na hii hapa habari ambayo inatembea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Mtazamo wako ni upi? Hii hapa ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.